Sasa anasema yeye ni mchawi. Anasema Raila Odinga ni mchawi. Karoga Ruto. Na bado atamroga zaidi. Na Ruto hadi 2032. Upende inaambia free Jacaranda. Upende usipende. Ruto anafanya hadi 2032. Asante Mr. Speaker, Omosh Jakababa 1 hour. Mimi nitaenda kwa mada direct. Oh, Ruto ni mbaya, Ruto ni mbaya. Saa hii jaribu kufanya maandamano uone. Nimeshangaa ati Mombasa, watu wa Mombasa wametoka wote. Ati Ruto, Ruto. Bwana, wacha Raila aitwe Raila. Raila Odinga ni kanisa. Raila ni kanisa. Ukifanya dhambi zote ukuje kwa Raila anakuosha. Baba ameosha Ruto. Ati Ruto, Ruto, yani kila mtu tu Ruto. Bwana Kenya. Ndio siasa kuweka kwa roho. Siasa uchukue kwa roho utakufa haraka. Siasa uweke kwa roho utakufa kesho. So mimi nimeona vizuri Honorable Raila Amolo Odinga venye alipanga ikapangika.
Ikapangika.
Mr. Speaker, wacha nini.
Oya nani, ulishaongea, wacha kudisturb mwenzako tafadhali, tafadhali.
Mosi ni kijana yako, kwani una
Usiongee Omosi.
Mimi akiongea si nilikuwa nimekuwa bwana, toka niongee, nilikuwa nataka kuongea.
Uo.
Mimi sitaki kuongea nikiongea.
Asikusumbui.
Sitaki uongee kwa nini yangu nikiongea.
Ongea, ongea, ongea.
Na usiku
Wacha kuongea.
Ongea.
Sitaki nikula, no, sitaki ati
ulishaongea, usitoke hapo.
Ongea.
nikiongea nimekula pesa usiku nani. Sitaki bwana, wacha ni, nani, wacha tu niongee vitu zangu ndani nini.
Kwani
Sitaki nikiongea point zangu unakuja sitaki.
amenyamaza Mosi. Endelea, endelea.
Bwana huyu jamaa mimi namjua, hata atapiga mdomo yake mimi namjua.
So tumtoe.
Mr. Speaker, si venye nilifanya masaa yake pia afanye tu masaa yangu.
Oya, usiku wa manane. Usiku.
nasiwache Omosh ongea.
Uweze
Sitaki
Omosh ongea ama ni nini mbaya?
simama hapo.
Eh.
nani, wacha nikuombe basi. Mzee na kuomba mtoto anakuomba tafadhali simama tu pale, nikimaliza vitu zangu utakuja.
Nasimama pale arudi.
Asante sana Mr. Speaker, sio kupenda kwake. So Mr. Speaker, nikiendelea, vitu zimeenda venye zimeenda, na mimi nimejua maandamano imeisha. Ati sasa mtu anapiga mdomo oh, ati vijana tufunguke macho. Bwana Kenya, hii Kenya kuna wenyewe nani? Kenya kuna wenyewe. Hii Kenya kuna wenyewe. Na hii Kenya bila Raila Amolo Odinga sio Kenya. Sio Kenya. Sio Kenya bila Raila sio Kenya. Na saa hii mimi najua, saa hii mimi najua vizuri.
Oya, msikubali. Msikubali.
Saa hii mimi najua vizuri venye mambo zilienda. Tukasema William Samoei Ruto ni mbaya. Baba akasema Ruto tawe. Saa hii Raila amesema Ruto ni mzuri. Mafuta mweupe kama pamba. Hajai hata umbu.
Nyeupe.
But hajaifanya kitu, Ruto hajaifanya kitu. Na nasikia wengine oh, nilikuwa nimesikia wanapiga mdomo kila mara mdomo oh, ati Kipchumba Murkomen amezaa saa ya 1 point. Wacha hiyo, wachana hiyo ya Kipchumba. Mimi Raila Amolo Odinga alikuwa president ya Kenya, ningevaa ya milioni 5.
1 point.
Raila angekuwa president ya Kenya, wacha ile ya Kipchumba Murkomen ati 1 point. Mimi ningevaa ya 5 million. Ukweli yenye iko. So hawa bunge kila mtu ako na talent yake. Kipchumba aliona saa akanunua, hiyo ni yake. Kuna bunge wengine waliona malaya wakachukua pesa wakapeleka wapi? Kwa malaya. So mara wao sijui Kipchumba alinunua saa ya 1 point. Wengine walikuwa wanauza njugu, mbona aliuza njugu 10 10. 1 month ako na gorofa. Najiuliza gorofa ni mingi hapa Kenya. Ni wakina nani? Ni wakina nani? Na unateseka Nairobi. Hata wewe pia unasema ni wasapere. Ni wasapere. So mimi ningependa kuambia Kipchumba Murkomen, leo nakuambia bila uoga, ukipata mali popote William Ruto amechukua, ameweka pesa. Chukua. Basa ng'ara.
1 minute.
We ng'ara. So kila mtu wewe fanya kitu unaweza fanya na pesa yako. Unajua, for example, siombi, simuombi mbaya ati apate ajali. Akipata ajali kuna kitu ya kuchukua kwa mkono yake. Simuombi mbaya. For example wewe mtu hivi hivi uanguke upate ajali, hakuna kitu tutapata kwako. So ya mwisho nikimalizia, Mr. Speaker, nimeona William Samoei Ruto akiwa Mombasa. GNC, GNC, wale wale tu. Ruto must go, Ruto must go. Ndio niliona Ruto, Ruto. Bado wanaweka sasa kwa utakufa nani? So tunangoja Ruto Kisumu, tunangoja Ruto Siaya, tunangoja Ruto Homa Bay, na sisi ndio tuko na pesa. ODM ilikuwa ni machunga, Ruto alikuwa na wheelbarrow. So tutachukua machunga tuweke kwa wheelbarrow, tusukume, tuuze kasi. Si ni kazi? Wheelbarrow na machungwa si ni kazi? Bado wewe unapiga mdomo, oh, ati Raila ameniwacha na kidonda. Kama huwezi tibu kidonda yako utakufa. Bado wewe unapiga mdomo sijui ati Raila, Raila, Raila. Bwana, hii Kenya kuna wenyewe. Kenya kuna wenyewe. Piga tu mdomo na watu wanaendelea. Sasa tulikuwa tunatusi Ruto. Na Gachagua ni mjanja. Kaambia watu wake. Nani alikuwa? Oh, Moi alikuwa. Ulisikia Gen Z? Au kusikia? Kibaki akakuwa. Ulisikia Gen Z? Au kusikia Gen Z? Uhuru amekuwa. Ulisikia Gen Z? Au kusikia Gen Z? Ruto akaingia. Sisi ni Gen Z. Ndio Rigathi Gachagua amepewa chance akuwe president. Raila akasema, oh, nataka Rigathi akuwe, wacha niwapime. Ati maandamano, maandamano. Raila akawapima. Nyinyi endeni tu na mimi naongea. Akasema mimi kama Rigathi Gachagua, Raila Amolo Odinga ataungana na Ruto. Baba ni nani? Sasa alisema yeye ni mchawi. Sasa alisema Raila Odinga ni mchawi. Karoga Ruto.
Anamroga pia.
Na bado atamroga zaidi. Na Ruto hadi 2032. Upende inaambia free Jacaranda. Upende usipende. Ruto anafanya hadi 2032. Ati mimi sasa nikubali ati Mbadi akae kwa pesa 3 years, siwezi kubali mimi, hata mimi. Siwezi kubali. Ati Joe akuwa hapo 3 years, miaka 7, zoea. Zoea. Na ningependa kuambia Mbadi, Mbadi, wewe ndio kwa pesa. Control pesa. Fanya auditing. Gachagua atembee na kinyesa na gumboot. Sasa tuko kwa pesa hii. Na bado ati sisi ndio tuko pesa. Na ujiulize ati sisi ODM bana nini mbaya bana? Umetumwa na Gachagua. Sisi watu wa ODM hatukukuwa kwa serikali. Hatukukuwa kwa serikali. Na tukaweka kwa pesa. Bwana mnasemaga Raila ni mrogi. Nimekubali. Baba ni mrogi. Pesa. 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 Na bado unapata mjana anavaa tuk-tuk Nairobi. Inafaa upigwe kiboko mingi sana. Sasa ni masuti. Jaluo masuti. Jaluo gari. Tunajenga usagora oni. Si ndio kwa pesa. Ukienda kwa bank usikie oh naitwa Njoroge, hakuna pesa. Hakuna. Sasa sisi tunaongea kwa mbaya, wakati wao walichukua. Sasa ni wakati wetu wa kuchukua. Wewe unapona Kikuyu ako pale town. Nauza dawa ya mende. Mpe 1 year. Ako na ghorofa. Pesa imetoka wapi? Dawa ya mende. Na ni 10 bob. Wewe jaribu kuuza dawa ya mende, utauza miaka zako yote na hutanunua hata baskeli. Hautanunua. Yaani Kikuyu anachukua dawa ya mende. Kumi kumi. Kumi kumi, mpe 1 year.
Ghorofa imesimama. Ati hiyo ghorofa ni ya nani? Ati ya Njoroge.
Number 3.
Ati amepata wapi? Ni akili. Akili gani? Kwani sisi hatuna akili? So imefika wakati venye walivuna hata sisi tuvune.
Number 3.
Na Ruto akitoka ivuke boda. Ruto nakuambia free, isivuke boda. Ikitoka huko nyuma kidogo, ikitoka isivuke miaka 50. Kama wajaguza miaka 50. Tuko kwa pesa, tuko kwa security miaka 50. Walikula Moi akakula miaka hizo zote, Kibaki akakula miaka zote, Uhuru akakula miaka zote. Baba ako tu nje anachungulia kwa dirisha na wangoja tu nyinyi mfanye tu hizo vitu zenyu, nitakuja na back door. Anafanya vitu zake tu kwa mlango na ile anachungulia. Sasa sisi ndio tuko kwa pesa. Agumu mang'ang'a gumukini kibudi gomang'ang'a tho gwonyre agwon tuono guno pong to piele ot agwon mon gombo kothe agumo yuri mito siemi mwana jakom baba bwana sahi nitanona sahi kwa hii serikali ya Raila Amolo Odinga bwana, nimeteseka sana bwana.
Oya, number 3, number 3, number
Sahi tuko kwa pesa bwana, masuti tu hata najua nitavaa vizuri kushinda Rigathi Gachagua. Ukweli ni iko, nitanona. Wewe usaona mkikuyu yoyote amekonda? Usaona? Usaona? Wote wako tu hivi.
Angalia, wewe hujakonda.
Huyu ni Masai. Juu kila kitu ilikuwa ni yao. So kila mtu acheza kwa mlango yao. Lakini sisi watu ODM tumekuja kwa mlango yenyu na tutoki. Hatutoki. Ruto president hadi 2032. Ukiona mbaya meza wembe ukufe. Zoea mapema. Zoea Ruto. Tulimtusi. Tukasema sijui anavaa corduroy. Sijui ajui kuvaa. Sasa Ruto anajua kuvaa zaidi, anajua. Kaunda, Mr. Kaunda. Kaunda man. Mr. Kaunda. Saa hii bwana Ruto ni mweupe kama hajaifanya dhambi. Juu ya Raila, juu ya baba. Raila Odinga ni maji. Ukioga na yeye uchafu zote anatoa. So to support hawa watu wetu, mimi kama Moss wana sasa hii najua niko kwa pesa na niko na defense. Tuko na pesa, defense, security pia iko. Mbadi anachukua. Ukikuja upande hii ingine sisemi. Sisemi na ni mko yote. So kama mtu wake yuko serikali, endo lilie mkubwa yako. Ukweli yenye iko. Juu yeye ndiye kukupigania. Juu for example, Kalonzo angetoa macho kama ya saa, nataka Wakamba wetu wapate kitu, mungepata. Alinyamaza. Ati yo mimi nita. Si bwana, serikali nataka mtu ako strong. Hata kama una point, wewe ongea. Hata kama una nguvu, jifanya tu umefura. Akitupa ya kwanza, muone tu. Kama ako serious, toka mbio. Unampima kwanza. Siasa ni akili, siasa ni akili na mahesabu. Ruto aliibia Raila Amolo Odinga. Raila aliona yeye hawezi ibiwa. Ruto akamwambia, "Oh, umenishinda. Lakini mimi nitakushinda kwa akili." So Raila akaibia Ruto, Ruto akaibia Raila Amolo Odinga. Si wacha tu nimalize.
Mano in tutitiji bwana.
Ha?
Tutitiji.
Atieki.
Eh, tieki je.
So Kipchumba Murkomen, Kipchumba Murkomen, Kipchumba, Kipchumba, Kipchumba. Mimi nakusupport 100%. Sahi uko kwa mambo ya ball, sport. Kipchumba uko kwa sport. So kama sasa ulikuwa unavaa 1 point. Sasa nataka ulete mpira, leta mpira za gold. Leta mpira za gold. Na kama wewe unasema oh, ate Kipchumba anavaa sawa 1 point. Yaani leta evidence. Penye aliiba pesa akanunua saa.
Oya, Omosh, malizia, malizia.
So na support Kipchumba. Sikuwa namtaka. Lakini kulingana Kulingana venye watu wanasema anafanya kazi. Raila akisema Kipchumba ni mzuri, mi nani nikatae? Asanteni sana, Mungu asiwabariki. Juu tuko kwa serikali ya, si ni Mungu, Raila Odinga ni Mungu. Gumo tiringinyi.
Ndio good.
Mungu mbukote.
Eh, hivyo hivyo.
Next. Number 3.